Kabla ya kuingia huko, nilikuwa nataka kwanza tu imagine kwa kuna bomba refu kama pipeline, na hilo bomba mwanzoni kabisa kwa kuna wasichana, yani hamna idadi ya wasichana, nikimaanisha ni wengi sana. Na nataka ni introduce kitu kinaitwa leakage, yani kwamba kama bomba likitoboka basi vitu vinaanza kufanya nini? Kudondoka au kuanguka. Na this leakage start from the family level kabisa, kutoka kwa wazazi wetu, baba, mama, extended family, nikimaanisha shangazi, kina baba mdogo na kadhalika. Kwa hiyo kumeanza kuwa na drop out in terms of inafika mahali labda ikifika darasa la saba, darasa la nne, baadhi ya wasichana wana drop au naendelea, lakini kuna baadhi ya information au kuna baadhi ya attributes nakuwa nazikosa, yani nakuwa deprived of kutokana tu na society au gender roles ambazo tumezaliwa tumezikuta, hata wazazi wetu wamezaliwa wamezikuta. Kwa hiyo by the time mtu anakuja kuwa anapewa position kubwa kama ni general manager au kama ni nini, but still utaona kuna vitu ambavyo vina miss, lakini lazima tuangalie nyuma au background ya huyu mtu ametoka wapi, na society ilimdefine vipi, na wazazi na ndugu na jamaa wanaomzunguka walimface vipi. Kwa hiyo jinsi tunavyozidi kwenda mbele sasa nazungumzia cycle ya mwanamke ameshakuwa anaenda shule. Shule nako kwanza, baada ya shule kuna society, familia ya kwanza, familia ya pili, familia ya tatu inatengeneza community. Na kwenye community, kwa sababu kuna zile gender roles kwamba mtoto wa kike labda kuna sehemu paswi kwenda au kuna sehemu au baadhi ya vitu hatakiwi kuvifanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu kwamba hivi ni vya mwanamke na hivi ni vya mwanaume. Na familia, society ikikusanyikana inaunda sasa nguvu. Kwa hiyo hiyo nguvu inakuwa ni kama uniformity kwamba hii ndio inakubalika na jamii inakubali. Kwa hiyo tunaenda mbele. Tukienda shule la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 mpaka form 6. Tunakutana na watu sasa kutoka Arusha, Kilimanjaro, Mtwara, changanya, tunajifunza. Lakini kumbuka tuko kwenye culture ile la Kitanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unakuwa navyo, yani vinakuwa kama mzizi, yani kama lijitu ambalo unakuwa nalo mpaka katika sehemu za kazi na kufanya maamuzi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo challenges nimepanga katika mafungu mbalimbali. Kuna tradition or culture ambazo nimezungumza kwamba wewe unatakiwa usikilize, hutakiwi labda kusema maneno mengi, au labda katika mikutano hizo zile decision making processes unakuta mara nyingi hatui nazo. Lakini kuna challenge nyingine naita personal challenge, kwa sababu by nature from the biology point of view we are receivers, we receive, yani we just receive, ndo nature yetu, we receive. Lakini sasa ubaya moja, we receive negative stuff ndo vinakaa sana kuliko zile positive issues. Kwa hiyo tunaviimpress vile negative issues in such a way tunaona familia itatuona vipi, labda nataka kuwa mwanasiasa na najua kuwa katika siasa naambiwa it's a dirty game na mambo mengine, inakuwaje? Je, nikienda field engineering, mbona kwenye class nasikia mwanamke anakuwaga ni mmoja kati ya labda wanafunzi 30? Je, inakuwaje? Kwa hiyo unakuta umejaza vitu vingi sana negative na vinaingia kwenye akili in such a way unashindwa ku move forward, una stuck. Now those are the leakages tunazozungumzia. Challenge nyingine ni harassment ambayo tutakutana nayo sana tu. Na hii harassment nitalenga sehemu moja, lakini niliambiwa tena niongee na sehemu nyingine ambayo tunaijua wengi. Lakini ya kwanza kabisa nataka kuzungumzia ni harassment ya maneno. Harassment ya maneno ni issue kubwa, na especially maneno au tunaita fitna. Na hii ni ya wanawake kwa wanawake. Naona tupo na tunaelewana vizuri tu wakati naongea hili. Ni kwamba labda ukipata unasema, mimi nataka ni apply hii kazi bwana. Unaenda kwa shoga yako, ndio mtu wa kwanza kwenda kwa shoga yako. Na unaenda kumwambia. Na mara nyingi we run to the people that we relate, like to like. Kwa naenda kwa msichana mwenzangu, naambia bwana, nimeona hii position nataka ku apply. Ya, yani wewe kwanza unaenda wapi kwanza huko? Yaani huko kwanza hakukufai, sio kwako. Kuna wenyewe tayari umeshani kill silent. Lakini kuna fitna nyingine zinaundwa tu kwa ajili ya kukandamiza au kukuletea stress sehemu za kazi. It is very common, tutakutana nayo, lakini there is a way ya kudeal nayo mambo. Lakini harassment nyingine ni rushwa ya ngono, hiyo tunaijua wote. Na rushwa ya ngono inazungumzia upande wa pili, pande mbili. Moja ni sisi wenyewe kujipeleka, lakini nyingine ni ya wenzetu, kaka zetu kutu.
Yani kuja kwetu sisi. Na kuna vitu viwili wakati unafuata unajiuliza, hawajaona wengine wote wamekuja kuniona mimi. Kwa hiyo you check what time ndo kwanza nimeingia ofisini au nimepewa post kubwa na wanakuja kunifuata kwa ajili ya rushwa ya ngono. Wanapima where my weakness, where are my weakest point, ili mwisho wa siku maamuzi au ile progression au ile success yangu isiweze kuvuka. Hizo kesi ziko nyingi sana, lakini there are so many ways ya kuweza kuidentify kama mwanamke, na unaanza kujua from wazo hili linaenda wapi na litaishia wapi. Lakini kuna avenues nyingi za kwenda kudeal, kuna being resistance, be courageous na kufuata sheria. HR manual zipo kwamba ukiwa harassed kuna ABCD. Kwa hiyo unakuta wengine hatuzungumzi, tupo tu, that means umeaccept. Lakini kuna wale ambao wako vocal, they talk, kwa wanasema pale hamna haja ya kwenda. Kwa hiyo kuna hizo changamoto. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo, na hii ni kwa wale ambao wamefika level kubwa, ma managers, wakuu wa idara, that I'm talking about power influence. Yaani umepewa position lakini sasa hauna ushawishi. Kwa hiyo unatuachia sana sisi wengine tunaotaka kuja, kwamba hata tukikupa nafasi mbona hatuoni kama yani kuna kitu substantial ambacho umekifanya katika hii position yako.